Mtu akasema
That two things are facts.
kwamba vitu viwili ni makusudi ama malengo.
That one is evil,
Ya kwanza ni ubaya,
uovu, and that is ignorance.
uovu, na hiyo ni upumbavu,
And another one is good,
na ingine ni uzuri, na hiyo ni elimu.
and that is knowledge. When people refuse knowledge,
Paulo
when people refuse knowledge,
wakati watu wanakataa elimu,
they suffer.
wanateseka,
They go through issues.
wanapitia mambo,
They pay costly.
wanalipa gharama ya juu.
Somebody said
Mtu akasema
that for those who say that education is expensive,
kwa wale ambao wanasema elimu ina gharama kuu,
try ignorance.
jaribu upumbavu.
For those who say that because I've failed in life, I want to become a pastor,
Kwa wale ambao wanasema tumeanguka maisha, sasa tunataka kuwa wachungaji,
because I failed in school, so I want to become a pastor,
kwa sababu nilianguka mtihani shuleni, sasa nataka kuwa mchungaji.
I want them to know that there's no way you can lead a church without knowledge.
Nataka mjue hakuna vile utaongoza kanisa bila elimu.
Jesus appeared. Jesus disappeared only to appear with knowledge.
Yesu alipotea tu, alitoweka na kurudi na elimu.
He disappeared at the age of 12,
Alipotea kwa miaka 10 akiwa na miaka 12.
and when he appeared at the age of 30, he had the knowledge.
Aliporudi na miaka 30 alikuwa na elimu.
And they referred to him as Rabbi just because he had qualified through knowledge, through education to become Rabbi.
Sasa wakamuita mwalimu kwa sababu alikuwa amesoma na kufuzu kuwa mwalimu.
For those who say that knowledge only emanates from school,
Kwa wale ambao wanasema kusoma kunatoka tu shuleni peke yake,
I want them to know that all knowledge emanates from God.
nataka mjue elimu yote inatoka kwa Mungu.
In mathematics, Jesus fed 5,000 people using a few loaves of bread and pieces of fish and 12 baskets.
Katika hesabu akawalisha watu 5,000 kwa mikate michache na samaki wachache, lakini vikapu 12 vikabaki, ambayo ilikuwa ni nambari ya wanafunzi wake.
In languages,
Na katika msomi wa lugha,
Waluga, pray to him in any language and he will hear you. Chemistry,
katika kemia,
Jesus turned water into wine.
Yesu akabadilisha maji yakawa divai.
In biology,
Katika biolojia
he rose Lazarus from death.
akamfanya Lazaro kufufuka kutoka kwa wafu.
In geography,
Katika jiografia
Jesus was the rock of ages.
Yesu alikuwa ni mwamba imara.
In home science,
Katika shule ya home science ni somo la nyumbani,
somo la nyumbani, he prepared the Last Supper before he disappeared.
aliwaandalia meza ya mwisho hadi alipotoweka.
So there is no way you can sit back
Sasa huwezi kaa tu
and say that I cannot join a school because I have a call.
na kusema siwezi enda shuleni kwa sababu nina mwito.
Your call can be placed to order by education.
Mwito wako unaweza kuelekezwa tu na elimu.
There's an old proverb in the United States of America
Kuna msemo kutoka Marekani ambao unasema
that says that anyone that knows that he knows that he knows that he knows is a teacher. Listen to him.
kwamba mtu ambaye anajua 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 kwamba ni mwalimu,
Anyone that thinks that he knows yet he does not think is a fool, slap him.
lakini afikiria amejua na hajui, ni mjinga kofi.
And anybody is ready and willing to learn is a student.
Mtu
Teach them.
ambaye ako tayari kusoma mfunze,
And anyone who knows but does not know that he knows
na yeyote ambaye anajua na anafikiria anajua hajui
is simply asleep.
ni mtu anayelala, mwamshe tu.
Simply wake him up. You don't need a bomb.
Sorry.
You don't need a bomb
Hauhitaji bomu, kombora
to destroy a nation.
ili kumaliza taifa.
You don't need guns and missiles to destroy a nation.
Hauhitaji makombora na mabunduki ili kumaliza taifa.
You only need substandard education, and the people will build roads that will kill themselves.
Unahitaji tu kuwapa elimu na watatengeneza vitu ambavyo elimu mbovu.
Elimu mbovu. You don't need a bomb to destroy them.
Hauhitaji kombora kuwamaliza,
But you only Need to give them substandard education and they will construct roads that will destroy it.
Lakini unahitaji tu kuwapa elimu mbaya ili watengeneze barabara ambazo zitawamaliza.
You only need to give them substandard education and they will build houses that will collapse on them and kill them.
Unahitaji tu kuwapa elimu mbaya ili wajenge nyumba na ziwaangukie.
You don't need missiles.
Hauhitaji makombora,
Just give them substandard education and they will destroy themselves and they will destroy their economy and they will destroy their churches.
wape tu elimu mbaya na watajiharibu wenyewe, na watamaliza uchumi, na watamaliza kanisa zao.
What am I trying to say here?
Ni nini najaribu kusema?
I'm trying to say that Kaleo Institute
Najaribu kusema kwamba hili shule la Kaleo
has come together with Northwestern Christian University
imekuja pamoja na hii shule ya Northwest Christian University
to bring knowledge to this region.
ili kuleta elimu mahali hapa.
Northwestern Christian University
Hiyo shule aliyoitaja
has come together to hold the hands of the director of Kaleo Institute
imekuja pamoja kushika mwelekezi wa kanisa la Kaleo
to help them
kuwasaidia
reach to places that could take them years quickly.
wafike mahali ambapo wangechukua miaka kufika haraka.
So when people refuse knowledge,
Sasa watu wakikataa elimu
or when people refuse a vision that God has put on the man of God,
ama watu wakikataa maono ambayo ameweka kwa mtumishi wa Mungu, Biblia inaweka wazi kwamba pasipo maono watu huangamia.
the Bible is clear that where there is no vision, people perish. But one smart thing is that God has put a vision unto the man of God.
Mungu ameweka maono katika mtu mtumishi wa Mungu, na wakati ukija
And when time comes, only the vision carriers and the vision bearers and the vision carriers normally survive.
sasa ni wabeba maono tu ambao hubakia.
He has a vision.
Ana maono, anahitaji watu.
He needs people. Only vision
Ni maono tu
gives you a right to live.
inakupa haki ya kuishi.
As in, you can only live because you have a vision.
Unaweza ishi tu kwa sababu una maono.
In the book of Luke, chapter 2, verse 25
Katika kitabu cha Luka 2:25
and 26 and 27 and 29,
na 27, 28, 29,
the Bible talks of an old man by the name Simeon.
Biblia inasema kuhusu mtu mmoja mzee aliyeitwa Simeoni.
He was old.
Alikuwa ni mzee, alifaa kukufa, lakini akajinenea, mimi Simeoni
He was supposed to die. But he said to himself that me, Simeon, I will not die until I see the Messiah.
sitakufa hadi nimuone Mesaya.
That was his vision.
Na hiyo ndiyo alikuwa maono yake.
All the people of his age died.
Watu wa miaka yake walikuwa wamekufa, lakini Simeoni
But Simeon remains the only man that asks for permission to die.
akabaki tu mtu aliyeuliza ruhusa ya kufa.
He lived until he asked for permission after he had seen the Messiah, that now, God, with my eyes have I behold the Messiah, and therefore you can let your servant depart.
Yeye alisema ameishi akamwona Mesia, na sasa Mungu amwachilie afe.
So when you have a vision, you have a reason to live.
Sasa ukiwa na maono una sababu ya kuishi,
That is why some of us are not worried about COVID-19.
na ndio maana wengine wetu hatuogopi corona.
So long as we have a vision, we are not dying.
Ili mradi tuna maono hatufi.
But when you don't have a vision, you will carelessly die, and even people will not come.
Lakini kama hauna maono utakufa tu kiujinga ujinga, na pia watu hawatakuja.
People will not attend your funeral.
Watu hawatakuja matanga yako.
But so long as you have a vision, or you are a vision supporter,
Lakini kama una maono ama wewe unaunga maono,
then you have a reason to live.
una sababu ya kuishi.
For example,